Kama hayo tumejenga madarasa 23 kwenye jimbo hili na Bukenye Sekondari ipo. Sasa hivi shule imeshaingia kwenye ramani, hata Mama Samia anaijua. Mpigie makofi Mama Samia. Ndio maana ameleta fedha hapa. Na anajua kwamba kuna upungufu wa maabara, anajua kwamba kuna upungufu wa mwalimu wa hesabu, ataleta walimu hapa mtasoma. Ndio maana ameagiza nchi nzima watoto wote waliofaulu waende shuleni. Kwa hiyo kama kuna mwenzako amefichwa, wewe mnong'oneze mwalimu, tukipata taarifa tutamkamata huyo. Tunamkamata aliyemuoa na aliyeolewa na mzazi wake au mlezi. Tunakamata wote. Mheshimiwa Rais ameagiza na ndio maana akatoa fedha nchi nzima. Kama kuna shule kuna upungufu wa viti na meza na madarasa, amepeleka fedha. Amejenga madarasa 8,000 nchi nzima. Pigia makofi tena. Sasa kama rais kwanza ameshaondoa ada sekondari zote form 1 mpaka form 6 hakuna ada. Amekuja ameleta fedha kujenga madarasa ili tupate viti na meza na fedha complete, na hakuna mzazi amechangishwa. Kwenye mnao bahati kwamba mnasoma hapa karibu. Pigia makofi Mama Samia mengi sana kwa kuwezesha hilo. Pigia makofi mengi sana Mheshimiwa Diwani Kipaye kwa kazi nzuri. Na mimi nipigieni makofi mengi sana. Nije mjipigie makofi kupata fursa ya kuja hapa. Na wapigie makofi walimu wenu kwa kazi nzuri sana. Asante na shukuru. Sasa mimi nataka niwaambie yafuatayo kwamba nilikuwa naongea na form 3 pale ambao kimsingi wao ndio wameanzisha shule hii. Matokeo yao yakiwa mabaya watawatisha na wengine kuja Bukenye Sekondari. Kwa ni lazima wafanye vizuri. Nimepewa matokeo na mwalimu mkuu wa shule hapa kwamba kuna wenzenu walipata division 0 wawili. Maana yake wale watabaki form 2. Wakija baada ya kwenda form 3 watabaki form 2. Division 1 alipatikana mtu mmoja tu mtihani form 2. Alafu na wawili tena watatu wakapata division 2. Mmoja hayupo, wawili wapo. Na mimi nilikuwa nawapima kwa maswali, nimewapa maswali matatu mlo darasani. Swali la kwanza lilikuwa ni yote maswali matatu yana concept ya form 1 na form 2. Wengi wamepata swali la seti la form 2. Mengine mawili wamekosa wote darasa zima. Lakini maswali ambayo walifundishwa form 2. Na mimi nimeyachukua kwenye mitihani mbalimbali ya form 4 ya miaka iliyopita, kuonyesha kwamba kile ambacho umekisoma form 1, umekisoma form 2, utasoma form 3 na form 4, yote hayo wanaunganisha, ndio mtihani unaitwa wa kidato cha 4 wa kumaliza shule. Kwa hiyo na nyie form 1 yale mlioanza kusoma jana na leo na kuendelea ni hayo hayo yatakuja kwenye mitihani yenu ya mwisho. Tunataka muendelee kufanya vizuri, na wazazi wanatarajia sana kwamba mfanye vizuri ili muende mbele zaidi. Sisi wote tuwapo hapo mbele, huko miaka ijayo hatutakuwepo, ama tutakuwa tumekufa au tumezeeka au tumestaafu kazi. Kwa hiyo maana yake nyie sasa ndio mnaandalia ku take charge ya nafasi hizi. Ni waahidi wakitoa fursa hata kwa ajili walimu, tutaomba mwalimu wa hesabu aje hapa Bukenye Sekondari awasaidie walimu. Tutaomba pia mwalimu wa civics ili aje afundishe hapa shuleni. Lakini pia tunajua hakuna maji hapa. Tunatumia maji kutoka pale kwenye mto, sio? Tutalifanyia kazi pia na lenyewe. Safari ni hatua, sawa sawa. Haya mengine ya kutoka na vitabu vya kutosha. Hapa hii shule bado inaendelea kujengwa. Kwa watu wasiokatisha tamaa walimu wala wazazi wa eneo hili. Shule inapaswa kuwa na maabara tatu, hazijakamilika hapa, hazipo. Maabara ya fizikia na hasa form 3. Maabara ya fizikia, kemia na biolojia. Shule inapaswa kuwa na jengo la utawala. Walimu wanatumia darasa. Na ni hali ambayo karibu kila mahali shule nyingi wanavyo hali. Tunajua hapa tunapaswa kuwa na maktaba. Ili wakati mwanafunzi mwalimu yupo darasani hana kipindi au anajisomea mwenyewe kwa homework na vitu mbalimbali.